Hii si mara ya kwanza kwa dabi kuahirishwa kutokana na sababu tofauti tofauti.
Sahihi. Naam.
Ni sababu gani ambazo unaziona kwamba zinapelekea wakati mwingine tuingie kwenye migogoro kama hii? Kwa sababu taratibu zimewekwa, lakini bado migogoro inajitokeza kwa nyakati tofauti tofauti.
Unajua kitu ambacho kinatokea katika soka letu la Tanzania ni kitu ambacho ni cha kushangaza sana, kwa sababu vitu kama hivi tumeshuhudia kuviona nchi mbalimbali Afrika. Kwa mfano katika mchezo wa ligi kuu kule Misri, Al Ahly pamoja na Zamalek. Mchezo I mean, Al Ahly waligomea mchezo, lakini Zamalek wakapewa pointi 3. Kwa hivyo kuna namna ambavyo inabidi ujitoe kwa ajili ya kulinda maslahi ya watu wengine. Sioni sababu ya bodi ya ligi kuwa na kuhairisha mchezo mara kwa mara, kwa maana kuleta kona kona, kwa sababu ukitaka kutengeneza basi ruhusu mapungufu, ruhusu malalamiko, lakini baadaye yote ya kupita utaonekana unafanya kitu. Tumeshuhudia mara kadhaa katika soka letu kukiwa na mambo mbalimbali ambayo hayaridhishi na wadau wa soka. Lakini tukirudi katika hili hapa, Young Africans pamoja na Simba Sports Club ni timu ambazo zimebeba soka la Tanzania, na ndiyo maana mi naweza nikasema ni kuna namna ambavyo yani hivi vilabu vinajikuta yani vimebeba kila kitu katika soka la Tanzania. Of course kwa namna yake ndiyo, lakini jambo kama hili hapa ingelikuwa limefanywa na klabu kama Ken Gold ama Coastal Union, nadhani maamuzi yalikuwa yameshatoka mapema tu. Kwa hivyo kuna muda inabidi uruhusu mapungufu na matatizo ili kuweza kutengeneza kitu kizuri.
Ama wakati mwingine busara ukipitiliza kutumia ama busara ukiiendekeza inaweza ikakupelekea we kufanya usifuate miongozo na taratibu ama kanuni ambazo umejiwekea.
Yeah, na ndio maana tunasema kwamba of course tunaruhusu busara, lakini pia unajua busara
Lakini busara imetumika sana,
imetumika sana, ndio maana nikasema busara ndiyo tunatumia, lakini tukizidi kuitumia basi hakuna namna, ama tunaweza kusema hakuna haja ya kuwa na sheria pamoja na taratibu.
hakuna haja ya kuwa na hiyo.